Na watangulizi wote wamesema lengo ni kuongeza kasi ya ushirikishaji wenu wanaume katika masuala mtambuka, hususani mikakati ya kukabiliana na changamoto za kijamii ikiwemo umaskini, ukatili wa kijinsia, udumavu na maradhi ambayo yamekuwa changamoto katika jamii. Na mimi nimeona pale katika masuala ya udumavu, wanaume pale nje kwenye mabanda wametengeneza uji lishe kiboko sana. Baba anakoroga pale uji wenye viini lishe vyote kwa ajili ya familia yake na watoto wake. Maana yake ni nini? Baba anakuwa wa mfano katika familia, kusema mama, mke niliyekuoa, hivi ndivyo ninavyotaka watoto wangu na familia yangu wale, ili kupambana na huo udumavu. Familia kama hiyo watafuata kila kitu alichokifanya baba na kuonyesha mfano. Na ndio mkuu wa mkoa amesema hapa, makofi kwa baba yule na wababa wake. Lakini mmejipambanua kwenye lengo la kongamano hili kwamba nyinyi mnazingatia kupambana na maradhi, maana maradhi haya yanaumiza familia yako, kuanzia mtoto wako akiwa tumboni na wewe mwenyewe kama unaenda kuoa mke ambaye hakuzingatiwa vizuri, anaweza kaja na udumavu wa akili kwa sababu hakulishwa vizuri na baba yake na mamake, na wewe ndio ushalipa mahali, alafu huko ndani mkiongea lugha hamuelewani, ni kupigana tu, alafu mkutane wote mna hizo hatari sasa. Kila mtu haelewi, kila mtu yuko juu, kila mtu atafakari, kila mtu hatulii. Sasa wewe kama hutaki hayo mambo, unamwandaaje mtoto wako ili asiingie kwenye hayo matatizo? Mnaanza kurudi kwenye uongozi wenu wa mambo. Hizi equation hizi kwenye familia zikikosa solution, zikakosa ufumbuzi, zikakosa kuzungumzwa, baba akakosa kushiriki, akawa yeye yuko mbali na hizi ajenda, hata kwenda kupima afya yake, eti mama aliyopimwa hiyo afya ndio hiyo na ya kwangu na mimi ndio hiyo. Ndio baba wanasema hivyo. Ujue hiyo taasisi inakwenda kuyumba, inaenda kula kwa watoto, inaenda kula kwa mama, inakula kwa baba, mwisho wa siku nyinyi lazima mkose kustawi na kuendelea. Kwa hiyo lengo lenu hili maana yake Iringa, mmeelewa, mmeanza kurudi mahala penu pa uongozi wa asili. Wanaume, mabadiliko chanya, pinga ukatili, ondoa msongo wa mawazo. Mwanamume ni mtu wa kuonyesha njia. Mwanamume sio mtu wa kubrandi kwamba yeye ni mtu mwenye hasira sana. Leo tuna wanaume, wanawake, ajenda yenu inakuja. Subiri kwanza wanaume.
Solution, zikakosa ufumbuzi, zikakosa kuzungumzwa, baba.
Wanawake na wenyewe wana yao. Nitasema kidogo tu. Mnionavyo mimi hapa na majukumu yangu haya niliyoaminiwa, na mimi nimeolewa, ninajua nikirudi nyumbani ni taasisi nyingine inayohitaji akili nyingine mpya, uende nayo kule, umsikilize huyo, sio umsikilize kwa masikio tu, kwa masikio, akili yako na moyo wako ndiyo utajaliwa kukaa, kwa sababu watu wote huko vina mama waziri, baba sio waziri, basi huyu mwanamume anaendeshwa kwa subutu, subutu. Nyinyi mlioko huko ndio mnaotengeneza ulimwengu wenu, lakini ukifika kule ndani lazima ujitambue, yani ujue kabisa kwamba hapa niko mbona kulia unalia tu, unatazama hivi mpaka wewe mwenyewe unakaa unasema hapa nimecheka. Kwa hiyo makongamano haya yakienea nchi nzima, tukaongea hizi ajenda, baadaye tukawa kuna wanawake huko na wanaume, na wanawake nao tukawaeleza mnapoteleza ni hapa, na wanaume wakasema na nyie waume zetu mnapoteleza ni hapa. Tutakuwa na jamii inayoweza kusikilizana, na mwisho wa siku tukakubaliana kwamba kiongozi wa familia aliyetengenezwa na Mungu. Mimi usiniambie kwa nini alitengenezwa. Hadithi za Biblia zinasema tulitoka ubavuni kwa mwanaume. Sasa itakuwa ajabu sana, watoto wanahamia mitaani. Wako kule mitaani, wengine wako Samora, wengine wako sijui wapi, mitaa imejaa watoto wenye baba zao. Mmefeli wanaume kwenye uongozi. Wewe unalalamika walinishinda, hawanisikilizi, mke naye anisikilizi. Alikuwa na baba yake. Wewe uliuziwa kitu gani hicho kisichokusikia? Wanaume oye! Lazima tuongee mambo makavu makavu. Wangapi wananielewa? Lakini naamini mkitoka hapa.
Wameshaonja vya kuonja, tutafute namna ya kuwatengeneza. Zipo nyumba salama za kwenda kutengeneza akili ya watoto. Wanajua walikotoka wale watoto. Anarudije? Mmoja akaniambia mimi babangu mtu mkubwa tu ana madigrii matatu huko, mnajua ni kina nani? Lakini amemtelekeza mtoto wake, amefeli kwenye uongozi wa familia. Basi kwenye uongozi wa familia imeshindikana. Wewe sasa, si ndio maana kuna maafisa ustawi wa jamii. Maafisa ustawi wa jamii simameni mlioko hapa. Maendeleo ya jamii simameni. Mko hapa, punga mikono hawajui. Hawa ndio madaktari ya mambo yaliyoshindikana. Ili huyu mtoto tumtengeneze, ilikuwaje? Watoto wanasema nilikuwa nabakwa nyumbani. Yaani we baba huko nyumbani, watoto hujui wamelala saa ngapi, wameamka saa ngapi, kila siku umekuja bui. Wanafanyiwa vitendo vyote vya ukatili hata hawakwambii. Watu wanakimbia nyumbani kwa vipigo. Baba, ongoza familia yako.